Yes, karibu sana. My name is Mano and niko na presidential candidate 2027, Mr. Killion Ouma.
Killion Meshack Ouma, the only one, Democratic Republican Front, the only man who can beat Ruto, hands down.
2027.
Lakini sahii kwanza tuangalie mambo ambayo ziko karibu na sisi, the immediate issues like disaster response management team. Tumeona serikali, their priority and focus is not on people who are suffering now, because around the country today disaster has swept people, businesses, people have died. Watoto wa shule wamekosa kwenda shule, lakini serikali bado, Ruto naona tu jana alikuwa Bondo akitoa 20 million anapiga siasa. So tafadhali, disaster is affecting Kenyans. When you are elected as a leader, you are supposed to protect and defend your people. When they are in disaster, you are supposed to be empathetic as a leader. So tafadhali, mambo ya Ruto, tafadhali wacha mambo ya siasa. Disaster, maji nabeba wa Kenya, barabara hakuna, nini, biashara zinaanguka. Tafadhali Ruto, wacha siasa mapema, kuja kaa na watu hapa. Mimi mwenyewe saizi nimetoka Mathare, nimesaidia family kama 20 sahii, wana nimepatia blanketi, nimepatia chakula. So tafadhali naomba Ruto kama rais, this is not the time to campaign, this is the time to stand with the Kenyans.
Disaster management kazi yake ni Kenya ni nini?
Kazi ya disaster management ni ku respond to zile disaster in affect wa Kenya, kama sasa mvua maybe hizo macalamity hizo sasa vile mvua sasa imebeba wa Kenya, magari yao imeenda, biashara zimeenda.
Calamities, yeah.
Sasa hizi imetoka pale, hata kuna jamaa anatafuta bibi yake pale nini, pale Grogan, ati bibi alikuwa kwa gari akabebwa.
Ilibebwa na maji.
Sasa hizo ndio mambo inaitwa disaster response mechanism.
Na venye maji ilibeba watu, kwani hiyo disaster ifanye kazi?
Unaona? Yes. Haifanyi kazi. Si nimetoka huko jana juzi, ni wananchi wenyewe ndio wengine wamevaa gumboots, wamejitolea kutafuta watu wamekufa, wanawatoa, wanapeleka city mortuary. The government not there. Serikali haiko. Serikali tu niseme one time hata kwa Wajir watamobilize resources, magari, machopa zikuje, lakini the moment disaster iko, serikali inapotea.
Okay.
Lakini ukisikia tu umepinga serikali, saizi pali opposition leaders kama mimi ama Sifuna ama Gachagua pale wanalala huko, serikali they are ready to mobilize their resources, uangalie mnakula nini, umelala na wapi, unaongea na nani. Lakini Mkenya anaumia pale na landslide, anaumia pale na maji, serikali hizo sio priority yao.
Okay. Between your party, UDA Kenya Kwanza na ODM, nini inaendelea?
Party yetu iko sawa. Mimi saizi hata nimeona opinion poll saizi am second na najua in the next
Second after? Second after DCP.
DCP. Ruto yuko kwa ground. Saizi ukisema Ruto, somebody is either crying ama is sad. I don't know why. Hata saizi nimeona mtoto alikuwa amekaa mahali nikasema Ruto, mtoto akaanza kulia. So jina ya Ruto haipatikani. Sasa Ruto maybe ako third ama fourth huko. DCP iko mbele, Democratic Republican Front iko second. And in the next, I think, 3 months, because by mwezi wa saba be launching my party officially. Najua nitakuwa hata number one. So things are okay. So party yangu iko juu. Kenya nilikuwa nataka kusema ni kuwa serikali, don't obstruct the young generation. Kuna watu kama Sifuna, tuko watu kama Babu Owino. These are the best performing MPs according to the statistics. Senator Sifuna ako number 3. MP Babu Owino ako number, I think is number 3 also. Ndindi Nyoro is number 4. I think they are there. So are we supposed to be rewarding and celebrating those people who are winning ama degrading them? Because it's in the national statistics. Unaona? Sasa watu vijana wanajaribu, wanaambia serikali hii ni mbaya, watu hawapendi, mnafanya vitu vibaya, nyinyi ni magoons, hamsuluhishi mambo ya wa Kenya. Hospitali haifanyi, SHA haifanyi, shule hazifanyi. Sasa mbona usiende uangalie vitu wanaambia? Mbona unaanza kwa threaten, una abduct, unawastop asiende ku hold meeting mahali fulani? Sasa hiyo unaonyesha Wakenya namna gani? These are young people, they have a political ambition, but wanataka kuwazima because you are a president who believes in obedient, not in criticism. That's very wrong, the president, please. Let's give people this enabling environment. Hizi ndio vitu ziko kwa ground, wanazifeel. Hata wewe ukitoka saizi ukuja hapa kwa ground, this is what's there. Hivi perception ya Sifuna, Babu Owino, this is what's affecting Kenyans, please. So listen to them, embrace them, wacha kuwagandamiza, wacha hata wao light yao uende. Na usipochunga hata wewe Ruto 2027 hautafika because Tunaweza kukuimpeach anytime because we'll be mobilizing resources hata sisi, because usikizi wa Kenya, wewe unasikiza watu wako, unasikiza watu wako wenye wanakudanganya, wewe mwenyewe ni mwongo. So please Ruto, hii mambo ya kugandamiza the young upcoming politicians wachana nayo, wacha wa grow na wewe wache siasa ya mapema, kuja shughulikia wa Kenya vile uliwa promise.
Thank you.
Asanteni.
Thank you so much.